Road to tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2022 ni siku ya mwisho hii ya kuaga mwaka 2022, na Diamond Platnumz akiwa na msanii wake ambaye kwa sasa anatajwa kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi Zuchu, wana show yao pale ndani ya Ramada Resort. Sasa moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikiongelewa hapa katikati ni mahusiano kati ya Sallam SK pamoja na WCB kwa ujumla. Amekuwa hashiriki kwenye mambo mengi sana ya WCB, na Harmonize ametamka kwamba anaenda kutambulisha meneja mpya, na Sallam SK kwa mara ya kwanza alikutana na Harmonize Zanzibar, wakasalimiana vizuri sana. Watu wakaconnect dot kwamba pengine Sallam SK anaenda kuwa meneja mpya wa Harmonize. Sasa kuna kitu Sallam SK amekifanya ambacho amekifanya kwa ajili ya Diamond Platnumz na ameshare kupitia Insta story yake. Sasa hilo jambo linawapa watu maswali. Inakuwaje tena kama anaenda Konde Gang, inakuwaje tena na share vitu vya WCB?
Vya Diamond. Yes.
Mbona bana?
Hiyo kuna ubaya.
Hakuna ubaya, lakini kwa kile ambacho tunakifahamu kwa kibiashara zaidi jinsi ilivyo kwa hawa watu, jinsi ambavyo wanaishi lifestyle yao, unapokuwa huku basi cha huku hakikuhusu.
Kwa sababu mi naona wanachokifanya ni kwamba hakuna taarifa za moja kwa moja kwamba ameenda upande wa pili, lakini pia hata kama ameenda wanafanya hivyo kutuchanganya ili surprise iwe surprise kweli kweli.
Yani kwa mbele sasa hivi kama mko na 100% hivi watu kwamba salamu, lakini kwa alichokifanya mwenyewe baki na maswali, na kuaje tena, mbona kafla?
Unaona bwana? Alafu sio kwamba amepost, yani ameshare kila alichokipost Diamond Platnumz ameshare kwenye Insta story yake.
Yeah, of course Diamond Platnumz amepost teaser ya show yake, show yao inaitwa Cheers.
Show yao na Zuchu
Yes, Cheers 2020.
23 funga mwaka lile show.
Yes, ameshare kupitia Instagram ya funga mwaka na ameshare kupitia Instagram account yake. Sasa Sallam SK alichokifanya, amechukua ile posti ya Diamond Platnumz, ameshare ile reel ya Diamond Platnumz kupitia Insta story yake, kama kuwahabarisha watu kwamba yo, Diamond Platnumz ana jambo lake ambalo anaenda kulifanya. Sasa watu wamekuwa na maswali, inakuwaje hii? Yani wewe Salamu unatajwa kwamba kule umebwaga kazi, mbona tena tunakuona na shughuli unajishughulisha na vitu vya WCB? Ni swali ambalo watu wameanza kuwa nalo tena. Sasa sijui nini ambacho kuna anamaanisha hapa Sallam SK, na tuchanganya naye.
Mimi nasemaga watu wakubwa huwa wanajua business inaendaje.
Okay.
Watu wakubwa huwa wanajua namna gani nikifanya hapa hili linaenda kuwa jambo, namna gani nikifanya linaenda kuwa sio jambo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ili sisi tuzidi kujichanganya na kujua tarehe, unajua tarehe 25 ni tarehe ambayo Harmonize amefanikiwa kwa 60% kubeba umakini wa watu. Yaani attention zote ziko kwake, kwamba tarehe 25 ni Sallam atayemtambulisha, maana sio manager ambaye tunamwaza.
Yeah, ni Salam.
Ni manager Salam.
Watu wameshakuwa na target kwamba ni fulani.
Kwa hiyo yani watu wako tayari kuitazama hiyo show, kama ni kwenda, kama ni kwa kuitazama ikiwa live, wajue huyo manager atakayetangazwa ni Sallam au ni nani.
Kwa alichokifanya sasa hapa inakuwaje?
Kwa alichokifanya ndo kitatufanya tuzidi kuwa attention na hiyo show, na nafikiri kama yeye ndo manager mpya anaenda kutangazwa, hii ndo target yake.
Lakini pia naona si mbaya, ni game sasa inaenda kuwa fair, yani kwamba watu wanaishi kwa amani.
No, sio hivyo. Ni game tu inaenda kuchangamka.
Sasa kama Sallam ameshare alafu kweli akaja kutambulishwa na Konde Gang, it means kwamba pengine ameondoka kwa Diamond Platnumz peaceful way na anaendelea kusupport vitu WCB, lakini pia
Mwanangu Mwarabu. Mwanangu Mwarabu. A na B vinaweza vikawa majibu vyote, lakini ninavyofahamu mimi, we will do anything ili tu mtuzungumzie jambo letu lifanikiwe.
Kwa hiyo inawezekana pia hiki ambacho amekifanya Sallam SK ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vinataka wazungumziwe kuelekea kwenye show ya tarehe 25, lakini pia tarehe 31.
Nahisi hivyo. Nilikwambia zile figisu za show ya Harmonize sio ngeni kwangu, ila ni ngeni kutokea kwa Harmonize.
Yeah.
Yaani hizi figisu zinazofanyika sasa hivi sio kwamba sijawahi kuziona before, nimewahi kwa namna tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo zina looks familiar fulani hivi, lakini kutoka kwa Harmonize ndio zimekuwa mpya.
Okay.
I meant zinafanana na Mendes.
Kuna vitu naviona kabisa kwa Mendes, unaona kabisa kwamba da Hii inawezekana kwa Harmonize unaona kabisa hii ni michongo ya Mendes, si ndio?
Mendes ni mtu wa business bana.
Mtu wa business. Na ndio maana unaona akifanya kitu kama hicho unaona kabisa kwamba ni kweli inawezekana akawa yeye ameshiriki.
Sana. For real, for real. Mendes anaijua biashara bana. Yule ni manager kweli kweli kwenye muziki. Yule manager anakupeleka international. Unajua Mendes ni international, kwa hiyo anajua figisu international.
Okay. Yes, unajua tunaelekea tarehe 25. Yote kwa yote mimi nasubiri kuona nini ambacho kinaenda kutokea tarehe 25. Nisikufiche. Yaani kikubwa zaidi ninachokiangalia ni hiko. Sallam SK na Harmonize. Bora hata angekuwa Babu Tale basi ningesema kidogo Babu Tale hajawahi kuzungumziana tofauti na Harmonize.
Ule mkono ule wa msibani ule. Ule mi ulinitia mchecheto kabisa. Kasa hii nini? Inakuwaje hii? Sasa ndugu yangu Charming hapa tulikuwa tunapiga story jana, anasema unajua lile hug lile lilimfuata Salam kiasi cha kwamba hata kama alikuwa hataki alishindwa kukwepa. Nikamuuliza wewe eti hug, alafu hug lenyewe la sehemu ya starehe.
Wewe mtu msibani kakata mkono akubali hagi, alafu kasmile kabisa. Alafu kasmile kabisa. I make sense bana.
Yo, this is bongo flavor and this music thing gonna kill us one day.
Ila mashabiki wanalalamika, wanasema kwamba wasanii wanatafuta sisi ubaya, tunachukiana, tunamaindiana, kumbe wao wako na amani huko. Unaweza kukuta kwamba Harmonize kuondoka WCB ni mpango wa Diamond na Harmonize pia.
Kwamba aende kufanyike.
Waka expand market. Kikubwa
Wamefika huko tena.
si maokoto.
Sema unajua ukiwa na biashara utajua namna nzuri ya kutafuta wateja ili upate pesa. Kwa sababu chochote kinachofanyika hapo ni pesa tu. Kama pesa itapatikana kwa kujifanya mimi na Ricky hatupo sawa, tutafanya hivyo as long as we know we good.
Okay, lakini pia unaona kwa mtu kama Harmonize na Diamond Platnumz hakuna namna kwa sasa kuepuka kuwashindanisha hawa watu. Yes, Diamond ni father, lakini Diamond ni active artist ambaye amefanya vitu vikubwa. Harmonize pia kwa nguvu aliyokuwa nayo kwa sasa East Africa, sidhani kama unaweza kusema hastahili kushindanishwa na Diamond Platnumz. Japo Diamond kamzidi vitu vingi sana.
Stick to your point. Diamond kwa asilimia kubwa, yani unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Salam amechangia kwa asilimia kubwa mafanikio ya Diamond Platnumz kimataifa.
Kimataifa. Yeah.
You understand? Ni huyu Harmonize tunayemuona ambaye tunaamini figisu nyingi anazijua kutoka kwa Diamond Platnumz.
Yeah.
Asapata picha huyu Harmonize ambaye amejifunza kutoka kwa Diamond, anaenda kukutana na mtu ambaye amechangia mafanikio ya Diamond, I mean kimataifa, anaenda kukutana na huyu msanii ambaye naye tayari kashajifunza figisu kutoka kwa msanii.
Yeah.
It means Harmonize ni, sijui kama nitakuwa sawa nikisema hivi, copy ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni firstborn wa Diamond Platnumz kwa maana ya WCB.
Anaenda. Okay. Uh-huh.
Sasa anaenda kukutana na grandfather.
Okay.
Yaani ametoka kwa baba, baba na babu wamejitenga kidogo wafanye ya kwao. Unajua babu siku zote watu wake ambao wanawapenda sio watoto wake tena, ni wajukuu.
Yeah, unajua jana nilikuwa naangalia angalia jana Instagram napitia pitia kati ya vitu ambavyo vilifanya niwaze kwamba inawezekana kabisa kwamba Sallam SK akaa anaenda kwa Harmonize, ilikuwa ni post hii hapa Sallam SK.
Okay.
Sawa? Sallam SK bana alikuwa ni wiki moja imepita sasa. Sallam SK aliposti picha akiwa na kunywa zake mvinyo na kuandika kwamba my child, I have watched you grow. I have watched you grow up to be famous, and now I smile, like a proud daddy watching his only son that made it.
Okay. Lakini mi huyo kwa Harmonize namuita babu ujue.
Ngoja, umeelewa? Yani mtoto wangu nimekuwa nikikuona ukikua na umekuwa maarufu, sawa?
Yaani kijana wangu nimekuona ukikua.
Na sasa hivi najivunia, yani nikikuangalia hivi najivunia kuona kwamba mtoto wangu mwenyewe umefanikiwa.
Na kuangalia. Fine. Go meet your son and join him.
Sasa ndo najiuliza inawezekana ujumbe ulikuwa ni wa Harmonize kwamba baada ya kuweka sawa kwamba yo, nimekuwa ni mwanangu, umekuwa mikononi mwangu, nimekuwa nikikuona ukikua na sasa hivi nafurahia kuona umefanikiwa.
Mi nataka nikwambie, kichwa ya Mendes ni kichwa ya biashara. Hilo watu wanatakiwa wafahamu.
Okay.
Chochote atakachokifanya Mendes ni biashara.
Okay.
Yaani the dude is after business.
E bana, mtazamaji wa Rick Media, drop comment yako hapa chini kwa sekeseke hili, sakata hili la Sallam SK, Harmonize na WCB kwa ujumla.